Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Imefika mahala nafsi yako wewe imekubali kwamba wewe sio lolote, na nafsi yako ishakubali kwamba ipo siku maisha ya duniani haya utayaacha. Kuna maisha baada haya dunia. Kwa bahati mbaya, maisha bora hayapatikani isipokuwa kituo cha kutafuta ni hapa duniani. Ukifeli kutafuta pepo katika dunia, umefeli maisha yako ya akhera. Hakuna best loser baada ya kufa. Wala usifike mahala ukajidanganya kwamba mimi nikishaondoka kwenye maisha ya dunia kuna nafasi kule peponi, kuna kiti kitapelea, labda Mungu ataniambia Bwana Abdallah, wewe ulikuwa unaswali kidogo unaacha kile kiti, zamu yako kakae. Kwa Mungu hakuna. Ukikosa pepo duniani, maisha yako umeyachezea, jiandae kwenda katika moto wa jahannam. Wala hizi hitima zisikudanganye. Mimi nataka nikupasue leo, ukiondoka hapa umenyoka kabisa. Maana sasa hivi tunadanganyana sana na hitima. Jitu aliswali linaacha hela kabisa, mimi hitima tatu. Na sisi tunakuja tena alhamdulillah, tunapiga Qur'ani kweli kweli, tunapiga tunafanyaje? Mungu mpelekee ndio uende peponi. Itakuwa tusimame hiyo. Itakuwa kigawanyo cha dhulma. Pepo haitafuti kwa kusoma hitima, kusomewa huo uongo. Mtume anasema ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndio shamba la kuelekea wapi? Sijasema hitima haifai, usininukuu vibaya. Nasema hitima inafaa, ila kwa yule atakayejifaa. Nikupe mfano kidogo ukalale nao. Wewe umesajili laini yako ya Tigo, Zantel, Voda, Halotel, zote unazo, lakini mwanamume wewe toka usajili laini wewe upigi, utii vocha, utumi meseji, utumi hela, umebaki nayo tu laini yako. Baada ya miezi mitatu wanafanyaje? Mabwana wanafanyaje? Haya, miezi mitatu imamu ndo kakuruka, ngoja nikutilie hela bwana Abdalla. Kila anapojaribu kutia hela anaambiwa laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje? Sio wiki. Na wewe Uislamu ndo laini yako. Sasa mwanamume toka usajili laini yako ya Uislamu wewe upigi, manake uswali, utumie hela, utoe sadaka. Umekaa na laini yako, umekaa, umekaa, siku umekufa. Tunachukua hitima hapa tunasema Mungu thawabu hizi ziingize kwa mtu fulani. Mungu anatujibu hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Imefungiwa. Maanake laini yako haikuwa active wewe, haingii. Na ndio maana kati Mungu akatukumbusha kuna maisha ya akhera duniani, sio? Ukitaka kujijua kwanza unakwenda akhera. Mungu alivyokuwa fundi kwanza, sio kwanza tutaenda tu akhera. Haya maisha ya duniani kuna anatupeleka step by step, step by step, step, cha mwisho tunatumbukia. Jitazame sura yako. Ukifika nyumbani kachukue picha uliyopiga mwaka 2000, alafu ile picha kaiweke ukutani. Kisha chukua kioo ambacho ukijitazama sura unajiona. Kile kioo unachokiweke ukutani, tazama sura lako la sasa na 2000 vinafanana? Mashairi inafanana? Kwa nini sifanane na yule mtu mmoja? Maana kwa nini sifanane? Kila unapozidi kuishi na Mungu anakuvunja. Kila unapozidi kuishi Mungu anakuvunja. Haina maana kuna miaka utafika, kama umefika miaka 90 alafu utaanza 89, 88, 87, 86, unarudi kwenye ujana, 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 ujana. Hiyo kwa Mungu hakuna. Kila unapozidi ndio unakwenda kaburini kutafuta hela. Na mabingwa 60 70, ukizidishiwa umepewa zawadi. Mungu akasema 60 70, uvuki hapo. Mungu akikupa miaka 80 hiyo zawadi, na zawadi yake ina masharti. Wa man nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ukiwa na miaka 80 unatembelea mkongojo, ukiwa na miaka 90 Miaka 100 ndio nje utoke, kila siku uko ndani, wajukuu wanabishana kukukogesha. Lakini 60 70, kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye geti ya sehemu sawa yote unaondoka. Kuna mzee ana 70 anatazama kwa kweli, wewe safari wewe. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini hapo ukaishi vizuri unapokwenda. Na Mungu hana hoja. Unajua Mungu fundi katika mafundi, yani fundi bora. Wakati unapulizwa roho kwenye tumbo la mama yako, zile siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,358,000. Pale ndio unapulizwa roho katika tumbo la mama yako. Basi Mungu anaanza hoja na wewe pale pale ukiwa katika tumbo la mama yako, mkataba unaufunga mwenyewe. Bwana, unataka upelekwe duniani, malaika anakuuliza tena, unaitwa kwa jina kabla babako na mamako hawajakaa vikao uitwe nani? Kama Abdala utaitwa Abdala. Bwana Abdala, wewe utaitikia Rabeka. Mungu kanituma, nataka kupeleke duniani ukamtangazie dini yake, ukafanya ibada. Lakini ukifanya vizuri atakulipa, ukifanya vibaya moto. Shida yake miaka mingapi wewe inakutosha kule? Moja ndo 60 yenyewe. Unaweza dawa 60 inakutosha wewe, wetu uongo uongo wewe. Bwana 60 nyingi wewe niandikie. Dondoka basi. Unadondoka sasa hivi na dole kubwa pa Abdalla ndio Rashidi katumbukiza miaka 60. Na ndio maana makana wa makana linafsi antamuta illa biidhnillah, nafsi yoyote haifi mpaka Mungu atoe idhini. Sio idhini, kitaban muajala, muda ule ule ulioandikisha. Anakwambia nakupeleka ukaswali, sikutengenezi mwili wako ukakakamaa hivi, utaleta hoja. Sasa Mungu, mimi mwili umekakamaa, nawezaje kusujudu? Akamwambia nakuletea kusujudu, mwili utaukunja kunja. Ndio maana Mungu kakuumba, ukitaka rukuu unakwenda, itidali unakwenda, sijida unakwenda, atahiyatu unakwenda, mwili tena umeutikisa. Mungu akutengenezea uwe unakubali, manake akikuchoma usilete hoja. Kwa unacheza na Mungu, Mungu fundi. Wewe unaweza usende msikitini ukaniambia damu una wewe. Wewe sikutengeneze kama magari yatumie petroli ama dizeli ama majaji. Damu hiyo nitakutengenezea mwenyewe. Ndio maana Mungu damu akaitengeneza katika mwili wako. Kiwanda cha damu kipo katika mwili wako. Hakuna kiwanda cha damu duniani. Uongo uongo tu. Mtu ana damu anaambiwa kale tembele, tembele na uwezo ule na damu vinafanana vipi? Wewe kwenda ndio maharage kidogo afadhali, tembele na damu wapi na wapi? Mungu kaweka kiwanda cha damu katika mwili wako. Mungu angetaka wewe ushindwe, angefanya damu tunanunua. Hapo angekumbia mtungi hapa ukawa na mfuniko, alafu na stesheni za kuuza damu. Unatembea endesha tilia buku 5 bwana, anafungua mrija, anachukua, unamimina, unafunga, unaanza kutembea. Umefika mbele, damu imeisha, unainua simu, hapana, kachukua kilomita 6, anakuja anachukua stesheni, anakufuata ulipo, anakumiminia, unajipiga kanyinyi, unaanza kwenda. Ungeleta hoja, mimi nimeshindwa kuswali kwa sababu damu sina hela ya kununua. Macho haya ulipii chochote. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme. Angeenda kwa duka lina namba namba kwenda kutia uniti. Unatuma 5,000 kwa malaika Jibril unapata uniti 6. Unalalamika Jibril, bwana hela yote uniti 6. Niekee bwana. 15 30 leo yote macho yanafumuka. Hela imeisha, macho yanafumba. Tumeweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka ufinyui jicho. Kwa nini? Kwa sababu uniti zisiishe na hela za kununua uniti huna. Lakini Mungu inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kakuacha mwenyewe, fanya jeuri mwenyewe na atakukamata. Nyinyi mkiambiwa kifo sasa hivi mnadharau kweli. Waislamu siku hizi wana shida. Yaani kifo mtu anajua kifo ni uzembe. Wallahi kifo anajua kila uzembe ndio maana kafa. Mimi nakwambia hakuna kifo cha bahati mbaya, vifo vyote vya makusudi. Kama sera siku hizi hawaamini kama kuna kifo cha makusudi, hawaamini. Msela akapita pale, mtu anachezea simu yake kakapua pa, alafu Alafu unaonyesha barabara. Kwa nini raia wasikuugie? Kwa waki kuja kwenda liko ndani atakuona nani Simba Kiroba kule atakuona nani kule? Wanaamini ile chifu unajitafuta mwenyewe kwa uzembe wako. Hata wewe ukiletwa habari ya msiba, mzee Saidi kafa, utauliza kwani alikuwa anaumwa? Unaambiwa ndio, sukari miezi 6 kahangaika South Africa, Marekani mpaka imemuondoa. Mtu anajiletea. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka kila asubuhi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajiwithdraw, anajitoa katika tatizo lililofanya mwenzie afe, anajitoa.